Naam. Bila shaka wote tumekula, wote tumeshiba, na bila shaka Mungu ameendelea kutujalia uzima. Kwa jina anaitwa Amani Idapo. Bila shaka wote tupo pamoja, na bila shaka ile part 3 ya jana tuliifuatilia vizuri. Sasa kwa leo ningependa tuendelee mbele ya pale tulipoishia jana, ambapo kwa jana tuligusia kitu kinaitwa electromagnetic waves. Katika electromagnetic waves tulitaja baadhi ya sifa za electromagnetic wave. Tulisema sifa kubwa hii mionzi, tunaposema wave tulisema ni sawa na tukisema mawimbi kwa Kiswahili, sawa na tukisema mawimbi au watu wengine huwa wanaweza wakasema mionzi au wakasema radiation. Tulisema sifa kubwa za mawimbi haya huwa yanakuwa na komponenti mbili, yani huwa yanakuwa yanasafiri na vitu viwili kwa pamoja, ambapo tulisema yanakuwa na usumaku na umeme, au kwa Kiingereza wanasema electric field and magnetic field. Na tuliona kwamba huwa yanatengenezwa kwa chaji ambazo zina movement ya charge, acceleration ya charge, charge zikiaccelerate zinatengeneza electromagnetic waves. Pia tukaona baadhi ya tabia za electromagnetic wave. Kwanza tukasema kwenye vacuum inatembea kwa spidi ya 3 mara 10 kipeo cha 8 mita kwa second, ambao tuliconvert tukasema ni sawa na kilomita 300,000 kama sikosei, kwa conversion za jana, kilomita 300,000 kwa sekunde, na tukaona kwamba hiyo ni spidi kubwa, ni spidi kubwa kuliko kitu chochote kile katika dunia hii. Hakuna ndege wala hakuna roketi wala hakuna kombora wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda kwa spidi hiyo. Japo research bado zinaendelea. Sasa leo tuendelee. Tuje tuangalie moja kati ya sifa kubwa ambayo nilizungumza jana, nilisema zinakuwa zina frequency, na tuliona frequency kwamba ni idadi ya mizunguko kwa sekunde, kwamba hayo mawimbi yamezunguka kwa sekunde moja, yamezunguka mizunguko mingapi? Tukasema kizio chake ni Hz. Hz kwa heshima ya mwanasayansi yule Mjerumani alikuwa anaitwa Heinrich Hertz. Leo tuangalie sasa mfano wa hizi electromagnetic waves ni upi? Moja ya mfano mzuri wa electromagnetic waves ni mwanga wa jua. Yes. Sasa tunaposema ni mawimbi yanakuwa yanasafiri na umeme na usumaku, hatumaanishi kwamba yakiwa yanasafiri kwako utapigwa shoti ya umeme au tukiweka chuma kitavutwa. La hasha. Hii kwa Kiingereza naweza nikaelezea vizuri zaidi. Kwa Kiingereza zile ni field, electric field and magnetic field. Tupo jamani? Electric and magnetic field ambazo ndio zinaunda electromagnetic waves. Sasa moja ya mfano tumesema kwamba ni mwanga. Mwanga wowote unaotuwezesha kuona ni mionzi ya electromagnetic. Mwanga ni electromagnetic. Mwanga wa jua wowote ni electromagnetic. Pia hata mwanga wa taa, yani mwanga wote unaotuwezesha kuona, unaoonekana ni mawimbi ya electromagnetic. Pia mfano mwingine wa electromagnetic wave, tukienda hospitali kuna x-ray. Tunajua kazi ya x-ray sisi sote. X-ray ni electromagnetic wave. Na pia Kwa wale ambao wanajua mambo ya hospitali hasa sekta za uzazi, okay, nitaka nizungumzie mawimbi fulani, lakini hayo ngoja niache kwanza, ngoja tuendelee kwenye mifano mingine. Mfano mwingine mzuri wa electromagnetic waves ni mawimbi ya mawasiliano. Mawimbi yote ya mawasiliano ni electromagnetic waves. Mawasiliano kati ya simu na mnara yanatumia mawimbi ya electromagnetic waves ambayo yanaitwa radio. Pia mawasiliano kati ya mnara na mnara yanatumia mawimbi ya electromagnetic waves ambayo yanaitwa radio katika bendi ya microwave. Mawasiliano kati ya satellite na vifaa vilivyopo duniani yanatumia mawimbi ya electromagnetic waves. Pia kuna baadhi ya vitu vya asili pia ambavyo vinatoa haya mawimbi ya electromagnetic waves. Kwa mfano radi. Radi pia linatoa mawimbi ya electromagnetic waves. Pia tukienda saluni kuna ile sterilizer ambazo zinawekwa vifaa vile vya kukatia baada ya kuwa vimetumika, au wengine wanaenda wanaweka mle. Kuna sehemu nyingine nimeona hata taulo wakilifua wakilikausha wanaliweka mle. Sterilizer ile ukiisoma utaona imeandikwa UV. UV kirefu chake ni ultraviolet. Sasa kule ndani ya sterilizer zinatoka electromagnetic waves ambazo zinafanya kazi ya kusterilize vitu. Pia mfano mwingine mzuri ni joto. Joto linatokana na mionzi ambayo ni electromagnetic waves. Joto lolote huwa linaambatana na mionzi aina ya electromagnetic inayoitwa infrared. Kwa hiyo ukikoka moto au ukiwasha moto, component inayotoka pale ni mionzi aina ya electromagnetic waves. Kwa hiyo tumeona aina nyingi, mifano ya aina nyingi hizo za electromagnetic waves. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaposema electromagnetic waves, isije ikajenga taswira kwamba hicho ni kitu gani. Tumeona definition ya kisayansi, tumeelezea zinakuwaje, na tumeenda tumeona mifano ya uhalisia kwenye maisha ya uhalisia. Sasa ndugu zangu, tumeona mifano mingi sana. Kwa hiyo sasa hizi electromagnetic waves ili ziweze kutumika au ziweze kuwa kutambulika, ziliwekwa katika mpangilio maalum. Ziliwekwa katika mpangilio maalum ambao unaitwa spectrum. Sitapenda nielezee sana hiyo spectrum, napenda nikimbizane. Naona neno spectrum, tukianza kusema spectrum hapa tutaanza kuchoana wote sana. Sasa mpangilio wa hizo electromagnetic majina yalipangwa kwa kuzingatia frequency au kwa kuzingatia wavelengths. Kwa mfano, tulipokuwa shule ya msingi nakumbuka kwenye sayansi tulikuwa tunasoma mwanga, tumesoma mwanga nao ni mmoja kati ya mfano wa electromagnetic waves. Tulisoma nishati ya mwanga na tukaweza kuona mwanga wa jua una rangi saba kama mnakumbuka. Tulikuwa tunasema ile ni spectrum ya mwanga wa jua kama mnakumbuka. Tulikuwa tunasema ile RGB, tulikuwa tunasoma red, orange, yellow, blue na kuendelea hadi violet. Kumbukeni ule mpangilio wa rangi saba za mwanga wa jua ulipangwa kwa kuzingatia frequency. Sasa hapo nikufungue tena zaidi. Haukupangwa tu hivi hivi kwamba sasa jamani, ngoja mimi leo nimeamua sasa hii ya kwanza iwe red, ya pili iwe si wakali, haikupangwa hivyo bwana. Yes. Tunakumbuka kwamba shule ya msingi Bwana Sir Isaac Newton aligundua kwamba mwanga una rangi ngapi? Saba, si ndio? Kwenye ile spectrum Kwa nasoma primary. Kwa hiyo ule mpangilio pia spectrum huwa haipangwi hivi hivi, inapangwa kwa kuzingatia frequency. Yaani tunamaanisha kwamba rangi ipi kwa sekunde moja inazunguka mizunguko mingi. Tupo jamani? Sasa kwenye ile roijibivu kwa mfano imepangwa kwa kuongezeka frequency. Mfano red ina frequency ndogo, inayofuata orange frequency yake ni kubwa zaidi, inayofuata yellow frequency yake ni kubwa zaidi. Jinsi unavyoshuka kule chini kwenye ile roijibivu hadi unafika violet, frequency yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana siku zote mwanga wa bluu kwa sekunde moja unaenda mizunguko mingi kuliko mwanga wa mwekundu, lakini spidi zinalingana. Kumbukeni tulisema spidi ya electromagnetic wave mwanzoni inakuwa ni sawa. Unaona? Spidi yake itakuwa sawa, lakini frequency zitatofautiana. Sasa hapo utaniuliza nini kinachotokea? Speed iwe sawa lakini frequency iwe sawa. Kuna kitu katikati hapo nielezea kinaitwa wavelength. Hapo nilisema sitaongelea sana, ila niliongea kwa ufupi sana. Nikasema frequency inapoongezeka wavelength inapungua. Kwa hiyo kwa mwanga, kwa zile rangi saba au electromagnetic wave yoyote ile, jinsi unavyoongeza frequency ili kusudi speed yake ibaki ile ile, inachofanya ina adjust wavelength. Kwa hiyo ukiongeza frequency utapunguza wavelength. Okay, sitapenda twende sana huko. Kwa hiyo tumeona mfano huo wa mwanga. Sasa kwa kuwa mwanga umepangwa kwa mpangilio kwenda kwa frequency, pia hizi electromagnetic waves huwa zinaainishwa kulingana na frequency. Mfano, mionzi yenye frequency ndogo kabisa katika jamii ya electromagnetic waves ni radio waves. Unaona? Kwa hiyo kuna jamii ya mionzi inayoitwa radio waves ambayo huko nyuma tumeizungumza sana kuanzia kwenye RFID na baadaye huko mbele tutakuja kuiona sana kwenye matumizi ya mawasiliano. Kwa hiyo baada ya radio waves kuna mionzi mingine au mawimbi mengine au radiation nyingine ambazo tunaposema radio waves hatumaanishi kwamba nazo zipo za aina moja. Radio waves pia zimetofautiana kulingana na frequency. Tupo jamani? Radio waves nazo yani zina bend, yani zina mpangilio, yani kuanzia kwamba frequency hadi hii. Sio tunaposema radio waves kwamba zenyewe zinakuwa zina frequency moja tu, nazo zimegawanyika. Si ndio? Kama tulivyoona mwanga wenyewe umegawanyika, pia radio waves nazo mwanga kwenye electromagnetic spectrum unaitwa visible light. Ni jamii ya mionzi ya electromagnetic spectrum inaitwa visible light. Sasa tukitoka hapo tuje tuangalie sasa makundi ya hizi electromagnetic waves. Makundi hayo kuna baadhi ya nakala utaona wamekuandikia yapo sita na kuna baadhi ya nakala watakuandikia yapo saba. Ndio maana hapo mwanzoni nilipokuwa nimeanza na radio waves nilitulia kidogo kabla ya kwenda kategori ya pili. Baada ya radio waves, wengine nakala nyingine huwa zinasema inafuata microwave. Sasa nifafanue. Na kuna wengine baada ya radio waves wanasema inafuata infrared. Wote wapo sahihi, wote wapo sahihi. Ndio maana kuna wengine unakuta wana makundi sita, wengine wana makundi saba, lakini hatutabezi zaidi kuangalia idadi ya makundi, tutabezi zaidi kwenda kile ambacho kimetuleta hapa pamoja. Sasa kwa hiyo tukitoka radio waves tutafuata kundi jingine ambalo linaitwa infrared. Hii ni jamii ya mionzi ya electromagnetic waves na mfano wake ni joto, moto, I mean moto. Moto unapokuwa unawaka, Lile joto linalotoka ni mionzi ambayo inaitwa infrared, ambayo ni jamii ya electromagnetic waves. Sasa kama ilivyokuwa kwenye radio waves, kuna kitu sikuelezea pale. Radio waves zina range ya frequency. Ndani ya range ya ile ya frequency kuna bendi zisizopungua 10 ambazo nitajielezea baadaye, kwa sababu radio waves ndio zitakazotupeleka baadaye kuja kudiscuss mambo ya mawasiliano kuanzia 0G, 5G, 6G, 7G, na pia zitatuwezesha kuelezea baadhi ya vitu kama Wi-Fi tutakapoendelea huko mbele. Kwa hiyo bendi zile nitazielezea kwa ufupi, pamoja na frequency zake nitazielezea kwa ufupi. Naposema bendi maana yake ni sawa na makundi. Kwa hiyo yale makundi yasiyopungua 10 yote pia yanaitwa radio waves. Baada ya radio waves tumesema tumefuata kwenye infrared ambayo tumetolea mfano wake mwanga, joto linalotoka kwenye vitu vinavyotoa joto. Hizi infrared nazo zimegawanyika. Sitapenda sana nielezee, topic itakuwa ndefu na nitakuwa nimetoka nje ya mada. Baada ya kundi hili la infrared, mionzi inaitwa infrared. Kuna mionzi mingine inayofuata inayoitwa visible light. Visible light. Note hapo kuna neno visible, hajasema tu light. Kwa nini amesema visible? Maana yake mwanga unaoonekana. Mwanga unaoonekana. Basically mwanga wa jua unavyokuja, kuna mionzi au kuna radiations au kuna waves ambazo zinaweza kuonekana kwa macho yetu, yaani macho yetu yanaweza yakasensi yakaziona. Visible light ndio zile ambazo tulielezea mwanzoni, ambazo Sir Isaac Newton aliweza kuzidescribe kwamba mwanga una rangi saba, ikianza red kwenye ile tunakuwa tunasemaga roijibivu, red sijui orange, yellow, blue, indigo, violet. Kama mnavyokumbuka mwanzoni tulisema nazo zimepangwa kwa kuangalia frequency, kwamba tunavyoshuka kule chini kwenye roijibivu frequency ya mwanga inaongezeka. Kwa hiyo siku zote kama nilivyoelezea mwanzoni, mwanga wa blue una frequency kubwa kuliko mwanga wa red, na mwanga wa kijani utakuwa na frequency kubwa vile vile kuliko mwanga mwekundu, vile vile na mwanga wa violet utakuwa na frequency kubwa zaidi kuliko mwanga wowote ule. Hiyo ndio visible light. Kwa hiyo moja kati ya component zinazotoka kwenye mwanga wa jua, zinazotoka kwenye mionzi ya jua ni visible light. Baada ya hapo tupo kundi la tatu hilo la electromagnetic waves. Kundi la nne linalofuata, kumbuka tunaenda kwa kila kundi ninapolitaja, ninapotaja la mbele yake maana yake ni lenye frequency kubwa zaidi. Tukitoka kwenye visible light tunafuata kundi linaloitwa ultra au ultra violet. Ultra violet au kwa kifupi wanaitwa UV, ultra violet. Hii ni mionzi au ni radiation au ni mawimbi ambayo yana frequency kubwa zaidi kuliko mwanga ambao tunauona. Kwa hiyo huwezi kuyaona kwa macho. Kama kule nyuma, hili kundi nalo pia limegawanyika ndani yake kwenye ultraviolet kuna makundi madogo madogo, nadhani kama sikosei yapo matatu, haya nitaelezea. Kuna kundi A, yani UVA, UVB, UVC na kuendelea, lakini mainly makundi makubwa ambayo nitayazungumzia ni haya matatu: UVA, UVB, UVC. Kama kawaida, haya makundi matatu nayo manake jinsi unavyozidi kutoka A kwenda B kwenda C, frequency inapanda. Kwa hiyo UV type A ina frequency ya kawaida, ultraviolet type B ina frequency kubwa zaidi, type C ndio ina frequency kubwa kuliko A na B. Sasa moja kati ya hii mionzi ya ultraviolet tumesema tumekuwa tukiiona, kwa mfano kama tukienda saluni, ukienda saluni unakuta kuna kifaa kimeandikwa UV.
Kile kifaa kinatumia umeme kutengeneza mionzi ya ultraviolet. Nadhani mainly inakuwa ni type B au type C. Tukumbuke tunaposema ultraviolet tupo kule kule kwenye electromagnetic radiation, yani mionzi inaitwa electromagnetic. Sasa UV mfano mzuri tunaipata pia kwenye mwanga wa jua. Moja kati ya component ya mwanga wa jua linatoa ni UV light, yani ultraviolet. Sasa visible light tunaifahamu, UV haionekani kwa macho. Type A UV tumesema ziko type tatu. Type A inafika duniani kwa sababu frequency yake, lucky enough, frequency yake ni ya kawaida, lakini ultraviolet type B wanasema inafika pungufu, yani ni chini ya asilimia 10. Jua kule juu linatoa UV za kutosha, lakini asilimia isiyozidi 10 ndio inafika duniani. Kwa nini? Kwa nini? Kuna layers huko juu ambayo inaziabsorb, na ndio maana tuna discourage sana tusifanye pollution, kwa sababu baadhi ya layers huko juu, kwa mfano kama ozone na layers nyingine za muhimu huko juu zinakuwa destroyed. Sasa UV type B frequency yake ni kubwa, ikifika duniani madhara yake ni makubwa. Kwa mfano, inaweza kusababisha madhara kwenye macho, inasababisha madhara kwenye ngozi. Tishu ambazo zinaathirika sana ni ngozi, macho, sometimes kwenye vitu kama brain pia inaweza ikasababisha madhara. Inasababishaje? Hii type B kwa sababu ina frequency kubwa, wanasema ikiingia kwenye mwili wa binadamu inasababisha thermal effect. Utakuja kuona thermal effect maana yake inasababisha vile vitu kupata joto, vinapata joto, zile tishu zinapata joto. Zikipata joto, tunakumbuka kwamba mwili wa binadamu una operate kama sikosei kwenye 36.9 na sasa ile UV inapokuwa inaingia continuously mwili, yani unakuwa unaingia kwa rate ambayo mwili unaweza usihimili kutoa nje lile joto. Kwa hiyo zile tishu na seli zinakuwa damage, na seli ikiwa damage inakuwa abnormal, na abnormality kwenye seli tunaita cancer. Kwa hiyo type B, be reminded, type B ya UV light zinazotoka kwenye light less than 10% inafika, kwa hiyo inafika duniani. Type C ambayo ni mbaya zaidi katika hizo ultraviolet, nayo inakuwa emitted na jua. Sasa hii type C ya UV light, ultraviolet light, asilimia kubwa au yote likely, jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu, likely inakuwa absorbed na ozone layer. Ozone tunajua kwamba ni mole zile atoms za oxygen zinakuwa tatu O3. Tulikuwa tunasoma kwenye geography na kwenye mambo ya environmental studies huko juu tumesoma sana jinsi ya pollution kwenye geography, kwenye development studies tumesoma pollution. Sehemu nyingi tumekuwa tumesoma pollution. Moja kati ya pollution tulisema kwamba ukataji miti, viwanda vinasababisha pollution ya mazingira ambayo tulisema inaenda kudestroy ozone layer. Sasa ozone layer inafanya kazi ya kufyonza ile mionzi inayotoka kwenye jua ya UV type C ambayo ina frequency kubwa kuliko type B.
Sasa hii ikifika kwa binadamu inasababisha kansa. Kama kwenye ngozi, ikifika duniani yake itasababisha kansa ya ngozi. Pia itazuru macho, pia itazuru tishu kama brain. Na sometimes kuna ugonjwa unaitwa leukemia. Okay, sitaingiza sana kwenye geography. Sasa nini kinafuata? Kwa kuwa tumeona kwamba jua linatoa mionzi ya ultraviolet ambayo haionekani kwa macho. Type B inafika kiasi, type C inachujwa na ozone, lakini kutokana na uharibifu wa mazingira, pollution, ozone layer inakuwa imeharibika, haitaweza kushika ile type C ya ultraviolet, hii mionzi ya electromagnetic waves. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho kinafika duniani. Kwa hiyo ndiyo maana mara nyingi hatushauriwi sana kushinda sana, yani yale jinsi jua linavyokuwa kali ndivyo hizi ultraviolet zinakuwa emitted sana. Kwa hiyo hatushauriwi kushinda sana kwenye jua kali bila sababu. Ndio maana huwa wana comment kwamba jua zuri ni lile la asubuhi ambalo bado halijaanza kuwa kali sana, kwa sababu tunakuwa direction ya dunia haija face kwa pasenti kubwa, haija face kwenye jua, lakini mchana jua linakuwa limeface, lina hit direct. Kwa hiyo likihit direct, maana yake kuna mionzi mingi itafika. Visible light haina shida, mwanga huu unaoonekana, mwanga unaoonekana. Sasa utaniuliza unaonekaneje? Sasa vitu, kwa mfano ukiangalia mti, ukiona mti wa kijani ni kwa sababu umereflect rangi ya kijani ya jua. Ukiangalia kikombe ukiona pengine ni cha blue, maana yake kimereflect rangi ya blue kutoka kwenye jua. Ndio maana tunasema mwanga wa jua una visible content. Sasa hizi ultraviolet huwezi kuziona kwa macho. Kwa hiyo hatushauriwi sana kukaa kwenye jua kali. Twende tukimbie, tukimbizane. Tukitoka kwenye hili kundi la mionzi ya ultraviolet tunakuja kwenye mionzi mingine ambayo inaitwa X-ray. X-ray tunaifahamu wote. Kwa hiyo X-ray ina frequency kubwa zaidi. Sasa kama ultraviolet au UV ilikuwa ina madhara kwa binadamu, radiation zake zilikuwa zina shida, hasa ile type C ambayo inachujwa kwenye ozone layer. Means X-ray moja kwa moja kama zitafika bila sababu kwenye mwili wa binadamu zitakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo hata mahospitali hazishauriwi kutumiwa mara kwa mara. Na pia X-ray nazo zina makundi yake, kuna soft, kuna hard kulingana na frequency ya X-ray. Sasa na jamii ya mwisho kabisa ya ultraviolet ni mionzi inaitwa gamma. Hii mionzi inayoitwa gamma ni mionzi yenye frequency kubwa zaidi na ndio mionzi mibaya zaidi yenye madhara zaidi katika electromagnetic waves. Mara nyingi hii inapatikana kwenye nuclear reaction, yaani sehemu zozote zile ambazo kuna nuclear reaction tunaweza kupata hii mionzi ya ultra, hii mionzi ya gamma rays. Na pia karibia na jua, jua pia linatoa hii mionzi ya gamma rays, japo haifiki duniani, inaishia huko juu kwenye, inachujwa huko juu kwenye zoni ambazo Mungu ameziunda. Ndio maana tunashauriwa sana tutunze mazingira yetu, sio tukaharibu zile zoni za kule juu. Pia mbali huko unapoenda wale ma spacecraft au wale wanaofanya chunguzi za nyota za anga ya juu au wanaenda safari za juu sana, wapo kwenye hatari zaidi ya kukutana na hii mionzi kama UV type C, mionzi kama gamma rays inayotoka kwenye jua. Jua linafanya nuclear reaction kutengeneza nishati. Sasa kwenye nuclear reaction hii mionzi ya gamma kuipata ni rahisi. Pia kuna baadhi ya nyota huko angani, anga za juu zinatoa gamma rays lakini hazifiki duniani.
Sasa tumeona mionzi ya ultraviolet na tumeona kwamba inapangwa kulingana na frequency. In summary tumehitaji hiyo mionzi sita ambayo tumesema ya kwanza ni radio waves, inayofuata kwa ukubwa wa frequency tumesema ni infrared, inayofuata kwa ukubwa wa frequency tukasema baada hapo ni visible light. Baada ya visible light tumekuja ultra nini jamani? Ultraviolet. Baada ya ultraviolet tumesema X-ray. Baada ya X-ray tumesema inafuata gamma. Hapo tunakuwa tumemaliza. Ambapo ukiangalia ipo sita. Kama mnakumbuka wengine sehemu nyingine utaona amekwambia ipo saba au sehemu, kwa sababu kwenye radio waves kule wana categorize. Radio waves wanazitenga peke yake na microwave wanazitaja peke yake. Sasa hiyo mionzi mingine nimeizungumzia tu partially, ila main ambayo tutaitumia na inayotumika sana kwenye topic yetu ni radio waves, hapo toka muda imekuwa ikitajwa sana. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Asanteni sana.